Karibuni sana watazamaji katika somo la leo. Tunaangalia sarufi alama 40. Kama hujajisajili, jisajili hapo chini. Wale wamejisajili, tunashukuru sana. Swali la kwanza, tofautisha kati ya sauti m na sauti ba. M ni king'ong'o ili hali ba ni kipasuo. Unda neno lenye muundo huu: irabu, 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 aua, alafu aoa. Swali la tatu, weka kiimbo kwenye sentensi hii ili kubaini maana tatu. Musa amefariki. Kwanza, Musa amefariki ni swali. Musa amefariki, hiyo ni taarifa. Musa amefariki, hiyo inaonyesha hisia ama inaonyesha yule anauliza ameshangaa. Swali linalofuata, weka maneno haya kwenye ngeli mwafaka. Maiti ni awa ama izi, kipofu ni awa. Eleza maana ya neno mofimu. Mofimu ni sehemu ya neno, ni sehemu ndogo ya neno yenye maana na haiwezi gawika zaidi. Tunga neno lenye viambishi vifuatavyo: kiima nafsi ya pili umoja, hali timilifu, hiyo ni wakati, mtendwa, alafu kuwe na mzizi, kuwe na kauli ya kutendea, kuwe na kishio. Neno ambalo unaweza ukaliandika vile ni umempikia. Huu ni kiima nafsi ya pili umoja. Me ni wakati, hali timilifu. M ni mtendwa, mzizi ni pik, a ni kishio. Tambua aina za maneno kwenye sentensi hii. Baba yangu alienda kanisani. Baba ni nomino, yangu ni kivumishi, alienda ni kitenzi, kanisani ni kielezi. Changanua sentensi hii kwa kielelezo cha mstari. Mtoto mdogo analia sana. Mtoto mdogo analia sana. Kuna sentensi, ile sentensi lazima iwe na kundi nomino na kundi tenzi. Nomino yetu ni mtoto, kivumishi chetu ni mdogo, alafu kundi tenzi ina kitenzi analia, alafu kielezi ni sana. Andika hali ya undogo, andika katika hali ya undogo. Kiti cha mvulana huyu kimepotea. Vijiti vya vivulana hivi vimepotea. Kwa kutolea mifano, onyesha matumizi mawili ya ritifaa. Inatumika kwenye ving'ong'o kama vile ng'ombe, kama vile neno ng'ombe. Inatumika pia kufupisha miaka kama mwaka wa 2999 imeandikwa hivyo, unaona hapo, kuonyesha matumizi ya ritifaa. Nyambua vitenzi hivi kwenye kauli zilizowekwa kwenye mabano. Kimbia, tendesha, kimbiza. Choma, tendua, chomoa. Ficha, tendama, fichama. Unda nomino kutokana na kitenzi pika. Unda nomino kutokana na kitenzi pika. Kuna mpishi, kuna kupika na kuna mapishi. Msikilizaji, tumefika kati ya somo letu na tunakuuliza kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Chukua fursa hii ujisajili, bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza alama ya like, bonyeza alama ya kengele na tutashukuru sana. Wale ambao wamejisajili, tunakuuliza uchukue dakika moja, sekunde chache, ubonyeze alama ya like na tutashukuru sana. Tumetoka kupata glasi ya maji, tunarudi.
Matumaini yetu kwamba umejisajili. Kama uko umejisajili, na tunaamini kwamba umebonyeza alama ya like hapo chini. Na kama tulivyosema, tuandikie maoni yako hapo chini. Tuandikie maoni yako. Kama kuna swali ungetaka tushughulikie, kama kuna majibu ambayo ungetaka kuandika, kama kuna video yoyote ile ungetaka tushughulikie, tuandikie hapo chini. Twende katika swali linalofuata, tolea maana misemo hii. Vaa miwani, miwani, hiyo ni sawa na kusema lewa chakari. Enda mbwehu ni toa harufu mbaya kutoka kinywani. Tunga sentensi zenye vivumishi vinavyoleta dhana hizi. Kwanza, kumiliki. Hiyo sentensi tutaitunga tuseme mtoto mwenye kikaragosi amefika. Tumetumia enye. Pili, bila kuchagua. Bila kuchagua tutatunga sentensi mwanafunzi yeyote aje. Tumetumia oote. Sentensi ya tatu, kuonyesha mbali. Kuonyesha mbali. Kuonyesha mbali sana. Sentensi tutatunga tuseme kiatu kile kimeanguka. Tuende katika sehemu ya isimu jamii na pale utapata alama 10. Jadili changamoto zozote tano zinazoikumba lugha ya Kiswahili. Swali hili unaweza ukalipata kwa KCSE. Ni swali ambalo watahini wana mazoea ya kulirudia mara kwa mara, na kwa hivyo ni muhimu kwako wewe kulitilia maanani. Changamoto ya kwanza, uhaba mkubwa wa wataalamu wa Kiswahili. Pili, athari kutokana na lugha ya kwanza. Watu wengi wameathirika sana na lugha ya kwanza. Kama kuna watu wanasema kula, wanasema kura. Tatu, watu kupenda lugha nyinginezo kama vile Kiingereza, Kijerumani. Utapata kwamba watu wanajua Kiswahili ama ni wataalamu wa lugha ya Kiswahili, lakini wanatumia lugha nyinginezo. Kuna imani potovu kwamba lugha ya Kiswahili ni duni. Utapata watu wengi hawapendi lugha ya Kiswahili, hawapendi kuzungumza. Kuna swali linalofuata, uhaba wa walimu wa Kiswahili, lakini kwa sasa utapata kwamba ni wengi, lakini kuna sehemu hamna walimu katika bara la Afrika. Kuna uhaba wa vitabu vya Kiswahili. Hiyo ni changamoto nyingine. Kutokuwepo kwa sera ya lugha kutoka kwa baadhi ya serikali na mataifa ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo sera utapata hazipo za kuikuza lugha ya Kiswahili. Kuna uhaba wa pesa za utafiti. Utapata kwamba watu hawafanyi utafiti wa lugha ya Kiswahili kwa sababu hamna pesa. Alafu nchi za Afrika kutokuiendeleza ama kutoikuza lugha ya Kiswahili. Utapata kwamba kama nchi ya Kenya utapata kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa, lakini haitumiki sana. Haitumiki sana, wabunge hawatumii lugha ya Kiswahili. Utapata watoto shuleni wanasoma lugha ya Kiingereza, masomo yote yanasomwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo utapata kwamba baadhi ya serikali hakuna sera za kuikuza lugha ya Kiswahili. Tumefika mwisho wa somo na tunakushukuru sana kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.